Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR ikiongozwa na naibu mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Raymond Nyeris amewasihi wakazi wa kaunti ya Turkana kupokea wito wa kuishi kwa amani ili kufurahia haki mbalimbali za kibinadamu. Akizungumza Raymond ametaja baadhi ya maendeleo ambayo yanaweza kuwa ya faida kwa jamii iwapo wakazi wataishi kwa amani miongoni mwao. Amesisitiza umuhimu wa ushirikiano na kujenga jamii imara kwa kushirikiana kwa pamoja. Fauka ya hayo ni kwamba alizungumzia pia umuhimu wa kuwapatia watoto elimu bora na kuhimiza wazazi kuwapa kipaumbele na kuwekeza katika elimu ya watoto wao. Hii ni kwa sababu elimu ni msingi wa mafanikio ya vizazi vijavyo na inatoa fursa kwa maendeleo kwa jamii nzima.
Sisi tukiishi kwa amani, tutaweza kupatia serikali nafasi ya kuleta maendeleo. Mahali kuna amani, kuna kudumisha haki za kibinadamu. Mahali kuna vita, hakuna mambo ya haki za kibinadamu. Kwa hivyo sisi kutoka sehemu zote, nataka niwahimize kwamba tuweze kuishi kwa amani ili tuweze kufurahia haki zetu za kibinadamu.
There are over 3,000 refugees across Kakuma Municipality and over 800,000 across Kenya. Our collective efforts are needed to uphold their human rights, including those of the community hosting them.